Waheshimiwa wabunge, nawaona mmesimama. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa sababu maswali yote inaonekana yanaongelea hii changamoto ya mvua zilizonyesha na maeneo hayo kupata athari, nadhani wote hawa waulize kwa pamoja, alafu wape jibu kuliko kurudia jibu hilo hilo kwa kila barabara. Haya, Mheshimiwa Grace Tendega, simameni hivyo hivyo ili msiongezeke. Mheshimiwa Grace Tendega.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Barabara ya kutoka Iringa kwenda Pawaga jimbo la Isimani ambayo kutoka katika kijiji cha Igodikafu darajani kuelekea Mbuyuni imeharibika sana kwa sababu ya mvua hii. Nini mkakati wa dharura wa serikali kuhakikisha wananchi hawa wanapata huduma?
Mheshimiwa mbunge wa Kilwa Francis Ndulane.
Asante sana Mheshimiwa Spika. TARURA katika wilaya ya Kilwa imeshafanya tathmini ya uharibifu uliotokana na mvua za El Nino katika barabara zetu za vijijini. Je, ni lini serikali italeta fedha ambazo zimeombwa za dharura wilayani Kilwa?
Mheshimiwa Baba Askofu, wewe umesimama saa ngapi? Mheshimiwa Kakoso. Mheshimiwa Kakoso.
Mheshimiwa Spika, wilaya ya Tanganyika ni miongoni mwa wilaya ambazo zimepata athari kubwa sana za barabara zilizoko vijijini chini ya TARURA. Je, serikali ina mkakati gani wa kunusuru barabara hizo ili wananchi waweze kupata huduma?
Mheshimiwa Jafar Chege.
Mheshimiwa Spika, zaidi ya asilimia 80 ya barabara za jimbo la Rorya hazipitiki kutokana na mvua kubwa inayonyesha. Na kwa kuwa tumefanya tathmini tayari na tumeandika barua kwa mkurugenzi wa TARURA, tulitaka tupate kauli ya serikali lini sasa fedha hii itakwenda kwa ajili ya marekebisho ya barabara hizi.
Mheshimiwa Noah Lemburu Saputu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, jimbo la Arumeru Magharibi limeathirika sana na mafuriko ambayo yameathiri jimbo hilo kwa sehemu kubwa kuharibu barabara na madaraja. Mheshimiwa Spika, ningetaka kufahamu serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kwamba jimbo la Arumeru Magharibi linaangaliwa kwa jicho la huruma kutokana na jiografia yake ili kupata fedha za dharura zaidi kukarabati barabara na madaraja.
Mheshimiwa Hamis Taletale, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Barabara za jimbo letu la Morogoro Kusini Mashariki zote zimeharibika. Je, ni lini serikali itakuja kutuletea pesa za mfuko wa dharura?
Mheshimiwa Flatei Massay, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Kutokana na mvua za El Nino, jimbo la Mbulu Vijijini, kata ya Eshkeshi, ya Edachini, Gidim, Haiderere, Tumati na Edaampa zote hazina mawasiliano na TARURA wameshaleta maombi. Je, lini mnatupatia fedha za dharura ili jimbo hili likapata mawasiliano?
Mheshimiwa Askofu Gwajima, swali la nyongeza. Ngoja nitaje jina lako kabisa maana Gwajima mko wawili humu ndani. Mheshimiwa Askofu Josephat Gwajima, swali la nyongeza.
Barabara zote za jimbo la Kawe jijini Dar es Salaam zote zimevunjika na kukatika vipande vipande kwa sababu ya wingi wa mvua zinazonyesha. Nimefika TARURA mkoa akasema hawana fedha, TARURA wilaya hawana fedha. Nini mpango wa dharura wa serikali kuokoa barabara za jimbo la Kawe? Neno dharura lizingatiwe.
Mheshimiwa, umesimama baada, kwa hiyo la sivyo utanifanya kama miwani yangu haioni sawa sawa nirudi hospitali. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa maswali hayo ya waheshimiwa wabunge.
Mheshimiwa Spika, nikijibu maswali ya waheshimiwa wabunge kwa ujumla wake ambayo yote yalikuwa yamelenga katika kuulizia fedha lini itakwenda. Mheshimiwa Spika, fedha ya dharura tayari imeanza kwenda kwenye maeneo mbalimbali hapa nchini. Pale kwa Mheshimiwa Josephat Gwajima tayari kuna milioni 598 ambayo imepelekwa katika eneo lake kwa ajili ya kuhakikisha barabara zinaanza kufunguliwa na kuweza kuanza kupitika. Katika maeneo mengine ambayo waheshimiwa wabunge pia wameyazungumzia, mfano Iringa kule, Mheshimiwa Tendega hapa ameulizia barabara ya kutoka Idodi Kafu na kwenda maeneo mengineyo Pawaga na kadhalika. Tayari fedha vile vile Iringa imepelekwa ya dharura. Kwa hiyo TARURA kupitia makao makuu yake tayari imeanza kutoa fedha hizo na kupeleka. Fedha nyingine tunasubiri wenzetu wa Wizara ya Fedha waweze kuleta fedha kwa ajili ya kuweza kwenda kuendelea kufungua barabara katika maeneo mbalimbali hapa nchini.
Mheshimiwa Naibu Waziri, nafikiri kuna wabunge ambao imebidi hapo niwakalishe, lakini hoja ya msingi ni kwamba umesema hapo fedha zimeanza kwenda, basi vipaumbele vitolewe kwa yale maeneo ambayo hayana mawasiliano kabisa. Alafu hayana mawasiliano kabisa, alafu yanafuata yale ambayo yana mawasiliano lakini hayapitiki, yani magari yanakwama japokuwa barabara ipo kwa sababu ya hali ya barabara katika kipindi hiki. Alafu baadaye ndio tuwafikie na hao wengine ambao wako vizuri kidogo. Kwa hiyo tathmini ifanyike kwa nchi nzima. Waheshimiwa wabunge, nadhani mtakubaliana kwamba tumeshamuuliza Mheshimiwa Naibu Waziri maswali mengi yanamtosha. Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Our nation watches as unthinkable happened.
Walifundishwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.